Tuko na taarifa ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii, lakini kubwa kuliko ni kuhusu Ibrahim Bacca ambaye ni moja ya beki kisiki, beki kagulu kutoka kwenye klabu ya Yanga, kikosi cha wana Jangwani. Lakini tuko na ile taarifa ambayo ni kubwa kuliko, ukisikia anayekutwa na ngozi basi ndo mla nyama, yani uchawi bwana, siku zote katika swala zima la manyanga, yani kati ya Simba na kikosi Yanga na Jangwani ni jambo la kawaida. Lakini vipi bwana kuhusu Ibrahim Bacca tarehe 5 mwezi wa 11 2023 katika dabi ya Kariakoo kumekuwa na picha ambayo imeweza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, na haswa unaambiwaje, kamera zimeweza kunasa yani ilizi ambayo nafikiri kiuhalisia ni kama imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii, yani hakuna ambaye aliyetegemea, lakini ni jambo la kawaida, yani kwa sababu haitokuwa kwa mara ya kwanza kwa mchezaji Ibrahim Bacca, yani kwamba yeye ndo atakuwa ni moja ya mchezaji peke yake, lakini imekuwa ni jambo la kawaida sana. Lakini bwana, kamera zikaweza kumnasa hadharani, yani katika nyuma ya boksa yake ambayo unaambiwa yani aliweza kuificha ilizi hiyo ambayo iliweza kuonekana kiuhalisia, yani ukizoom kwa umakini sana, yani kwa ndani sana, unaambiwa kamera imeweza kunasa ilizi hizo ambazo kiuhalisia imekuwa ni moja ya issue ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Lakini sisemi kwamba huenda kwamba kikosi Yanga ndio itakuwa ni timu ya kwanza kuweza kufanya hivyo, lakini jambo la kawaida katika swala zima la soka la Tanzania. Lakini cha msingi pia nizidi kuwapa mashabiki wa Simba Wekundu Msimbazi, yani kwamba huenda kama alikuwa katika kipengele kigumu sana, yani kipindi ambacho mwana Simba yoyote anapitia kipindi kigumu sana, lakini kwa hili ni jambo nafikiri ambalo kila mmoja anazidi kuliamini kwamba yani bwana uchawi upo, na hata katika swala zima la manyanga, basi huenda pengine hata zile goli 5 ziliweza kuingia kimazingara tu, lakini pia huenda isiwe kiuwezo au pia kiufundi wa upande wa kikosi Yanga wana Jangwani, pengine yote yanawezekana, lakini mashabiki ndo wenye kusema.